Lasa, moja kati ya midfielders ambazo zilionyesha uwezo akiwa ndani ya Ken Gold, lakini Simbauranga tumemshuhudia pia akitawala dimba sawasawa pale kwenye katikati ya uwanja akiwa na uzi wa Coastal Union.
Na ndio kitu ambacho kimeifanya mpaka sasa hivi kwa timu ya Coastal Union katika eneo la katikati kuwa hai ama kuwa active mpaka sasa. Unajua eneo la kati la Coastal unazungumzia viungo ambao wanapenda kuchezea mpira na wamekuwa bora kwenye kuifanya timu itembee kutoka eneo moja kwenda katika eneo la pili. Unazungumzia Geoffrey Manyasi eneo hilo la katikati ya uwanja, lakini Gladi Kiala Lasa ulomtaja hapo, lakini kuna Cleophas Mkandala. Mkandala katika mechi ya leo anacheza kama namba 10, yaani namba 9 ni Bakari Suleiman. Katika 442 eneo la juu pale katika watu wawili wa juu unamkuta Bakari Suleiman na Cleophas Mkandala. Kwa hiyo Cleophas anakuwa anashuka chini kuja kuongezeka na kina Gladi Lasa, Geoffrey Manyasi. Ndio maana uliona kuna pasi nyingi zile penetration zilikuwa zinapigwa katika eneo la juu la lango la timu ya Prisons, na ndio maana kuangalia kwa asilimia kubwa kuna eneo kubwa hata umiliki wa mpira unaweza kaona hapo wamemiliki kwa asilimia kubwa, asilimia 61 dhidi ya 39 ambazo walikuwa nazo Tanzania Prisons. Manake ule ubora ambao walikuwa nao viungo hawa Gladi Lasa, Geoffrey Manyasi, Cleophas Mkandala walikuwa bora kwenye kumiliki mpira, ndio maana wamekuwa bora kwenye kudominate. Ndio maana ukiangalia katika takwimu wana asilimia 61 katika upande wa Coastal dhidi ya 39 ambazo wanazo hawa Prisons. Lakini kiujumla kwa upande wa Prisons wamegundua jinsi gani wao walikuwa bora katika upande wa katikati ya uwanja, na ndio maana akawa na opt katika maeneo mawili. La kwanza kuweza kutumia mpira mirefu maeneo ya pembeni, hasa akimtumia Zidane Nkan, amini kuna muda mwisho Young alikuwa akitumika katika eneo la pembeni, lakini hata kwa upande wa Neva Kabona akiwa eneo la mwisho amekuwa na uwezo wa kushuti. Amefanya kama mara mbili hivi kuweza kumshtua Chuma Ramadhani na alifanya saves mbili katika mashuti ya mbali. Maana yake ni maeneo ambayo wanagundua ubora wao kwamba hatuwezi kutawala mpira mbele ya hawa viungo wa Coastal. Kipi tufanye? Tupige mpira mirefu, tukipata nafasi nje ya box tuna shoot, na walifanya hivyo, na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia takwimu unaweza kuona Prisons wamekuwa bora kwenye attempt tatu on target, wakati kwa upande wa Coastal wana on target mbili. Maana yake ni kitu ambacho wamekuwa wamefanikiwa eneo hilo, na ndio maana mpaka sasa mechi imekuwa ngumu, lakini unapongeza ubora wa hawa viungo ambao mtaja Gladi Kiala Lasa.
Haya.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam.